Kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kwa tukio moja ambalo kuna video fupi ambayo imekuwa ikionyeshwa katika mitandao mbalimbali na kwenye vyombo vya habari. Taarifa kwa ufupi kuhusiana na taarifa hiyo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu wawili wa jinsia ya wanaume wazungu wakiwa wanavishana pete. Taarifa ni kwamba mnamo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2022 ilionekana video fupi ikionyesha watu wawili wa jinsia ya kiume wakiwa wanavishana pete huko maeneo ya ufukwe wa hoteli ya The Roop iliyopo Jambiani Mbuyuni, wilaya ya Kusini na mkoa wa Kusini Unguja. Baada ya kuonekana kwa video hiyo, Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Unguja lilifuatilia tukio hilo. Limechukua hatua mbalimbali ikiwemo kupata taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwapata viongozi wa hoteli hiyo, na kwamba watu hao wawili walifika katika hoteli hiyo mnamo tarehe 20 mwezi wa 9 majira saa 10 jioni wakiwa wameweka oda ya kuagiza chakula katika hoteli hiyo ili waweze kupata mlo wa usiku katika eneo hilo la ufukweni. Ndipo walipofanya kitendo hicho ambacho ni kinyume na maadili, ni kinyume na sheria, ni kinyume taratibu na kanuni za nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Polisi tulichukua hatua ya kufungua jarada kwa maana kuchunguza tukio hilo. Majina ya watu hao tunayahifadhi kwa sababu za kiuchunguzi, tunaendelea kufuatilia ili kuhakikisha kwamba hatua stahiki dhidi ya vitendo hivyo vya kinyume na maadili, sheria, kanuni na taratibu za nchi zinachukuliwa dhidi yao. Nitoe wito kwa wananchi na jamii nzima kuwa watulivu wakati chombo cha jeshi la polisi kinaendelea kushughulikia, lakini pia tukiendelea kushirikiana na vyombo vingine vinavyohusiana na uchunguzi. Swala la pili, ndugu wanahabari, ambalo ningependa kulizungumzia kwa leo ni kwamba kuna tangazo na agizo la Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo lilitolewa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kwamba kuanzia mwezi wa kwanza, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2022 hadi tarehe 31 mwezi wa 10 2022 ni kipindi cha kusalimisha silaha zinazomilikiwa isivyo halali ambazo kwa njia moja au nyingine zinatumika katika matukio mbalimbali ya kihalifu. Agizo hilo lilitolewa na serikali kupitia Waziri wa Mambo ya Ndani ya nchi, na kwamba agizo hilo linaagiza watu wenye nia nzuri ya kuhakikisha kwamba kuna amani na utulivu katika nchi yetu, lakini kwa njia moja au nyingine wanamiliki silaha isivyo halali wazisalimishe kwa hiari katika maeneo husika ambayo ni kama ifuatavyo. Maelekezo yanaelekeza kwamba silaha hizo zisalimishwe kwa hiari katika vituo vyote vya polisi hapa nchini, iwe Tanzania bara au visiwani. Pili, ofisi za watendaji kwa kule Tanzania bara ni watendaji wa kata, lakini kwa huku Zanzibar masheha, ofisi za masheha. Silaha hizo zitasalimishwa na zitapokelewa, na maelekezo ni kwamba silaha ikisalimishwa kwa hiari, yule aliyesalimisha hatachukuliwa hatua yoyote Serikali imeagiza hivyo. Lakini tatu, kwamba silaha inaweza ikasalimishwa kwenye ofisi yoyote ya serikali ambapo kiongozi yoyote yule ataisalimisha, ataifikisha sehemu husika kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya hifadhi. Muda wa usalimishaji ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni au wakati wowote ule ambapo raia mwema huyo anayependa kusalimisha silaha ataona kwamba inafaa. Ninatoa wito kwa wananchi wote wa maeneo ya mkoa wa Kusini Unguja kuitika wito huo, kuhakikisha kwamba kama silaha zinamilikiwa sivyo halali, ambazo kwa njia moja au nyingine zikiingia kwenye mikono ambayo sio salama zinaweza zikaleta madhara na kutenda uhalifu kwa kutumia silaha hizo, ambacho ni uvunjifu wa amani, ni uhalifu na inapelekea nchi yetu kutokuwa na amani. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi kuhakikisha kwamba kwa kipindi hicho wanasalimisha silaha hizo, na baada ya hapo mamlaka husika ambayo ni serikali kupitia kwa waziri wa mambo ya ndani atatoa maelekezo mengine. Lakini msisitizo ni kwamba kwa kipindi hiki ambacho kimetengwa mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10, kama silaha hizo zitakuwa zimetolewa, zimesalimishwa, basi hatua nyingine za kufuatilia sasa kwa kutumia mkondo mwingine wa silaha wa sheria kuzisaka na kuwafikisha watu wengine ambao watakuwa wajatii wito huo, basi zitaweza kuchukuliwa. Baada ya kuyasema hayo machache, niwashukuru sana waandishi wa habari, niwatakie kila la heri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Chuo cha Mwenge Community College kilichopo Amani katika jengo la CCM Mkoa kwa mashirikiano na chuo cha Morogoro School of Journalism kinawatangazia ya kwamba kinaendelea na udahili katika fani ya uandishi wa habari kwa ngazi za cheti na stashahada, yani certificate na diploma. Aidha, chuo kupitia usajili wa kudumu namba VCT /2018/2/00055/2 wa mamlaka ya mafunzo ya Amani, na kinaendelea kutoa mafunzo ya muda mrefu katika kozi zifuatazo: ushoni, utiaji umeme, teknolojia ya habari na mawasiliano, elimu ya msaada wa biashara yani BOA na ICT kwa mwanafunzi wa kidato cha 4 mwenye ufaulu kuanzia kiwango cha D2 itakayomwezesha kuendelea na masomo hadi ngazi ya chuo kikuu. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya muda mfupi yani short course katika kozi zifuatazo: ushoni, elimu ya ukarimu yani hospitality, ufundi bomba, utengenezaji mafriji, utengenezaji simu, utiaji rangi na mapambo, matumizi ya kompyuta, video and TV production, lugha za kigeni kama vile Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa, Kichina na kadhalika, pamoja na kupokea oda za ushoni na fitting za umeme majumbani, viwandani na katika taasisi mbalimbali. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya uandishi wa utafiti wa ushauri kwa wanafunzi mbalimbali wa vyuo wanaojiandaa na utetezi wa tafiti zao. Wahi sasa kujiandikisha katika ofisi zetu zilizopo Amani katika jengo la CCM Mkoa. Kumbuka, bei zetu ni nafuu na rafiki kabisa za kumwezesha mwanafunzi wa rika tofauti kumudu gharama za masomo. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0778 29 14 92 au 0692 44 46 00 au 0773 17 12 22. Mwenge Community College, elimu ni utajiri.